Nipe jipya.
Sasa sikia. Kuna mchongo. Kesho asubuhi kuna mwanamke anakuja kuchukua hela pale maskani. Anaweka dhamana eka 2.5. Hii ilikienda vizuri tu. Eka 2 za kwangu, nusu ya kwako. Hiyo ni nje na malipo.
Eh?
Hela yako nakulipa, lakini nakupa na yeye mshikaji kwa sababu anafanya fanyia kazi, unajua.
Kwa posho unachukua na bado kuna nusu yangu.
Hiyo ndo point. Nataka akija kuchukua hela tu hiyo asubuhi, kabla hajafika nyumbani kwao, tumpige tukio mama yake. Hela isifanyike kitu chochote cha msingi. Sio, unanielewa?
Haina shida. Hivi naelekea nyumbani. Nitaianza kazi yako hiyo.
Nakuamini.
Ah, usijali. Ah, hakika. Safi.
Ah, basi poa, mimi ngoja niingie zangu magetoni hivi.
Ah, basi haina shida, mwenye sasa hizi atarudi maskani.
Ah, haina.
Sasa.
Moja mwanangu, uwe makini, ukipewa hiyo hela usitumie hata 100 ili.
Sasa hakikisha pesa zako kama uliondoka.
Asante.
500,000.
Hizi 500,000. Nashukuru.
Na usijali.
Nashukuru sana.
Mungu akufanyie heri. Uweze kuendelea.
Na hela hizi hapa nimepata mamangu, amka. Mamangu, umepatwa na tatizo gani? Mama. Mama, mbona mimi sielewi? Mamangu amka basi, huwezi ukafa mama, mimi mwanao nipo hapa.
Nitakupatia dawa ambazo zinaweza zikatuliza maumivu lakini hazitamsaidia. Na pia nilikuwa na ushauri. Wewe kwani ni dini gani?
Kristo.
Kristo. Unajua kuna matatizo mengine haya hata tukiyatafuta hapa sisi unakuta tunakosa kwenye system. Hiyo basi unapaswa mkabidhi Mungu. Mungu hakuna kitu ambacho kinamshinda. Sababu kuna matatizo mengine sio kutatua sisi. Mungu ndo ambaye anaweza. Nitakupatia dawa kwa ajili ya maumivu tu, ila sio kwamba zitamsaidia. Pole sana.
Sawa. Asante dokta. Mimi nashukuru kwa ushauri wako. Nitajitahidi nimpeleke kanisani.
Ah, sawa. Nesi.
Habari za saizi kaka?
Safi, karibu.
Namshukuru Mungu. Unaendeleaje?
Inaonekana leo na furaha mno.
Lazima niwe na furaha maana kumaliza hili deni ilikuwa ni kazi tena sana. Hivi nilikuwa nadaiwa shilingi ngapi huko?
Tuangalie hapo. 8,000.
8,000. Oh, asante Yesu. Nabaki na 2,000.
8.
Haki yangu.
Taka mkopo mwingine tunakupa.
Babangu hapana.
Fomu zipo dada.
Kwa saizi hapana.
Asiwe kama wewe umeweza kulipa unaogopa nini?
Hapana, ile ilikuwa ni shida. Sio kama nilipenda. Rudisha 2,000 hiyo nitapanda bajaji nishuke huko niende nakoenda.
Ah. Hongera lakini.
Asante.
Kwa tumeshamaliza mkataba wetu.
Poleni na nyie.
Lakini kwa kuwa kuna karatasi la kusaini ni jambo la heri sana.
Sawa, namshukuru Mungu.
Saini hapa. Kwa kumaliza mkopo. Kwa umeshamaliza mkopo wako.
Hapa nitapumua baba.
Ah, hongera, hongera, hongera.
Asante ndugu yangu.
Hapo kuna gari mgonjwa anamsubiria pale nje. Karibia.
Ni wewe unasumbuliwa na pressure. Wewe nisubiri hapo. Ya. Dada, mimi naona nikupatie kofeni hii inatuliza maumivu. Itakusaidia. Lakini jitahidi sana kufuata ushauri ule ambao nimekupatia.
Asante, mimi nashukuru.
Sisi tunashukuru. Asante.
Aya, asanteni. Karibuni tena.
Sisi tunashukuru.
Poleni sana.
Asante.